Wa hapa na wanafunzi wa chuo hiki kama wapo, nimesimama hapa kuwasalimu na kuwaomba kura za kutosha tarehe 28, tarehe 28 mwezi wa 10 ambao ni kesho kutwa, mkachague maendeleo. Mimi ni mtumishi wenu na nafikiri ni mtumishi wenu mpole na mnyenyekevu. Nilifikiri nimemaliza kufanya mikutano hapo, ndio maana nikavaa kanzu yangu kwa ajili ya kwenda msikitini, kwa sababu tuna shughuli nyingine ya kwenda kufungua msikiti kule Chamwino, lakini nimeshindwa kupitiliza hapa bila kuwasalimu. Ninawaomba sana ndugu zangu, tarehe 28 tunataka kutengeneza Tanzania mpya. Katika kipindi cha miaka 5, ninyi ni mashahidi, tumefanya mambo makubwa. Tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487. Tumejenga hospitali za wilaya 99. Tumejenga zahanati 1198. Tumejenga hospitali za mikoa 10. Tumejenga hospitali za kanda 3. Tumeongeza bajeti ya afya kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tumetengeneza barabara zaidi ya kilomita 3500 na zingine zaidi ya kilomita 2500 zinaendelea kujengwa. Tumenunua ndege 11, mwaka huu tutanunua ndege zingine 5. Tunajenga treni ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa thamani ya trilioni 7.026. Tumejenga bwawa la Nyerere kwa zaidi ya trilioni 6.5 ambalo litatoa megawatts 2115. Tuna mipango mingi. Wakati tunaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 2018. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika vijiji 9700. Vimebaki vijiji 2500 kwa sababu nchi nzima ina vijiji 12,280. Ndio maana nina sababu za kutosha kuwaomba munipe tena. Kuhusu elimu, tumetengeneza madawati zaidi ya milioni 8. Tumejenga shule za msingi 905. Tumejenga shule za sekondari 228. Lakini pia tumetoa elimu bure kwa watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tumetumia trilioni 1.09. Tumetoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu zaidi ya trilioni 2.28. Hii ni sababu ya kutosha kwamba ninaomba tena kura ili watoto wetu wakaendelee kusoma bure, ili mikopo tukaiongeze kwa wanafunzi wengi zaidi. Mpango oye! Mpango oye! Katika jiji la Dar es Salaam tumepanga kutengeneza kilomita 210 za barabara ya lami ambayo ni dual carriageway, njia 4, kilomita 110. Nyingine itapita mpaka Veyula pale inatokezea Nara. Dodoma oye! Tumepanga kujenga uwanja mkubwa wa ndege. Tuna bilioni 550 tumeshatangaza na tenda kwenye uwanja wa ndege wa Msalato, ili ndege zote zinazoweza kutua kwenye uwanja wowote duniani zitue hapa Msalato Dodoma. Mpango oye! Jamani, mambo ni mengi mno. Itoshe tu kuwaomba tarehe 28 mkachague amani, mkachague upendo, mkachague maendeleo, mkachague umoja. Na nafikiri mwenye kusimamia haya ni John Pombe Joseph Magufuli. Mimi ni mwenzenu, nimehamia hapa Dodoma Chamwino. Baba wa taifa alikuwa na dream hii tangu mwaka 73. Wakati huo mimi nilikuwa darasa la 6 shule ya msingi. Baada ya miaka 47 hili limefanikiwa. Ninawaomba tarehe 28 mkamchague Mavunde, mkachague madiwani wa hapa, mkamchague na Magufuli.
Unaona hapa
Ni mfano
wa karatasi ya kupigia kura kwenye nafasi ya urais. Hawa wanaonyanyua ni wafupi, ndio tatizo. Kwenye nafasi ya kwanza pale mtaona CCM,
mtaona picha ya makamu wa rais Mama Samia,
mtaona na picha yangu inayofuata. Alafu kule mwisho patakuwa na alama ambapo mnaweka tiki. Ukishamaliza
kutiki, usihangaike
kuangalia mapicha mengine, utaumiza kichwa bure. Mpango wewe, waonyeshe na wa huku nao waone. Ndugu zangu wa mipango, ndugu zangu wananchi wa hapa, maendeleo hayana chama. Tunahitaji maendeleo na mabadiliko ya kweli katika taifa hili ambalo ni tajiri, lakini utajiri ulikuwa unaliwa ovyo na mafisadi. Mimi nimejitoa sadaka kwa ajili ya kusimamia haya, na ndiyo maana katika miaka 5 baada ya nchi yetu kutoka kwenye uchumi wa maskini kwenda kwenye uchumi wa kati, nimepanga pia hata kuboresha maslahi ya wafanyakazi wa taifa hili. Jamani, nawashukuru sana, nina kazi nyingine. Mungu awabariki, awabariki Mipango, abariki Tanzania, awabariki wapiga kura wote. Asanteni sana.